Kwa akili yako kabisa Simba wachukue kombe. Hizo yani kwa akili yako kabisa.
Lakini tumeona jinsi walivyojituma
Wamejituma nini wale walikuwa wanabeba beba na mambo yao ya uchawi hayo?
mpaka uchawi.
Anajituma, anaonekana. Mara ya kwanza hilo goli la kwanza hilo. Yaani Waarabu walikuwa wanawasoma soma. Sasa si unaona sasa kama kweli wangekuwa wachezaji basi wangepata kombe. Kwa hayo magoli mawili tu wameshindwa kupata.
Leo hii. Kwa maana yake hujamuona Mpanzu, hujamuona Kibu Denis walichokifanya.
Ni hapo hakuna Mpanzu, hakuna nani, hakuna nani. Yaani toka lini Simba?
Kwa maana yake wamepata walichostahili.
Ehe, wamepata walichostahili.
Sema asante.
Asante.
Kwa sababu mechi tushaweza, nitampiga mchezaji kadi. Ushaona mechi, halafu ule refari wa mabosi yule South Africa azikika bia goli hata VAR hajaenda kutizama. Refa mabosi yule ndo
Mabosi ukiwa unamaanisha kina nani mabosi? Ninyi hamna mabosi.
Mabosi ndo mabosi wenyewe asema matajiri.
Ni refa sio sahihi.
Ndio kawaharibia kila kitu.
Katuharibia.
Asingekuwa refa nyie mngeshinda.
Refa na mwaka jana alituharibia vile vile, lakini tena karudia yale yale.
Hii nini? Nakula tende. Chakula cha Waarabu ni tende. Waarabu wametuadhiri, lakini refa akawabeba. Refa alikuwa upande wao. Sawa bwana. Lakini mpira Simba wamecheza. Tukiongea football Simba amecheza mpira, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao. Refa amewaondoa Simba mchezoni.
Sasa kitendo cha kula tende unamaanisha nini?
Hasa ndio chakula cha Waarabu, wametukanda, tukubali tumekandwa.
Because for me, if the second goal of Simba wasn't cancelled, it would change the whole game, and that's very shame. I do not like corruption in football, for real.
Okay, in a technically where they can prove so that they can fit in another competition.
How can they improve their...
Technically.
Technically, I think they, even if they lose, because after the goal cancelled, I felt like they lost their hope and they started to play more bad, worse than before the cancelled goal, and maybe they had to just take the time, build the attack, and not just throw away the ball every time because they lose their attack like that. And yeah, for me they have to build that in real attack and not just throw away the ball, you know.
Okay, thank you for your time.
Amani ni uwanja wa Yanga huu. Wametupoteza Yanga sisi. Hakujua tumekula gharama gani? Tumesajili wachezaji kwa gharama gani? Saki chochote inaenda kuwa tumepoteza. Mimi namtafuta refa. Wapi kafitia? Napoteza maisha kwa ajili ya refa.
Usifanye.
No, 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 no discussion, no discussion, no discussion, no. Ah, bana usiwe hivyo bana. No, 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 listen. Sikiliza Arbab. Naumia sana. Huwezi kujua nimepoteza nini mimi. Umenielewa? Refa katuonea katika game hii hapa. Alafu Yanga wapenzi ndio aliyekusudia kutufanya game tupoteze.
Yanga wamehusika kwenye mchezo.
Anahusika. Kwa nini hakutaka tucheze kwa Mkapa?
Yanga ndio wamefanya
Amani ni uwanja wa Yanga huu.
Uwanja wa Yanga leo Uwanja.
Yanga huu. Amini ninachokwambia.
Nini kifanyike sasa mzee? Sio hivyo. Pole sana mzee. Pole sana. Ukisikia mpira na hisia ndivyo inavyokuwa. Ni kiasi hiki mzee wangu. Pole sana. Hayazungumziki haya. Lakini mlijitahidi kuonesha. Unadhani nani wa kulaumiwa sasa?
Refa ndio kulaumiwa. Refa ametuumiza sana yani.
Lakini mzee wangu kuna watu wanasema mnasingizia sana refa.
Bwana nasingizia wapi? Mpe zimeonekana pale. Au nyinyi hamjauona mpira?
Wao wanasema kwamba mnamsingizia.
Hizi ni hujuma zimetumika hapa. Au nyinyi hamjaziona hujuma zilizotumika hapa?
Ukiwa na maana gani mzee wangu? Sio swala la hasira, lakini maana wanasema mngekuwa mna kikosi bora kingeamua matokeo ndani ya dakika 40.
Simba sio kikosi bora.
Wao wanasema, lakini sisi tumeona.
Hao achana nao, wanasema kikosi hiki sio kikosi bora. Kikosi ni bora na kikosi ni kizuri na wamepiga mpira mzuri. Umenielewa vizuri? Isipokuwa sema tu waamuzi wa huu mpira wa leo, Mungu anawalaani.
Kwa akili yako kabisa Simba wachukue kombe. Hizo yani kwa akili yako kabisa.
Lakini tumeona jinsi walivyojituma.
Wamejituma nini wale walikuwa wanabeba beba na mambo yao ya uchawi hayo?
Mpaka uchawi.
Anajituma, anaonekana. Mara ya kwanza hilo goli la kwanza hilo. Yaani Waarabu walikuwa wanawasoma soma. Sasa si unaona sasa kama kweli wangekuwa wachezaji basi wangepata kombe. Kwa Hayo.
Leo hii.
Hayo magoli mawili tu wameshindwa kupata.
Kwa maana yake hujamuona Mpanzu, hujamuona Kibu Denis walichokifanya.
Yaani hapo hakuna Mpanzu, hakuna nani, hakuna nani. Yaani toka lini Simba?
Kwa maana yake wamepata walichostahili.
Ehe, wamepata walichostahili.
Sema asante.
Asante.
Kwa sababu mechi tushaweza, nitampiga mchezaji kadi. Ushaona mechi, halafu ile refari wa mabosi yule South Africa azikika bia goli hata VAR hajaenda kutizama. Refa mabosi yule ndo
Mabosi ukiwa unamaanisha kina nani mabosi? Ninyi hamna mabosi.
Mabosi ndo mabosi wenyewe hasa matajiri.
Refa sio sahihi.
Ndio kawaharibia kila kitu.
Katuharibia.
Asingekuwa refa nyie mngeshinda.
Refa na mwaka jana alituharibia vile vile, lakini tena karudia yale yale.
Hii nini? Nakula tende. Chakula cha Waarabu ni tende. Waarabu wametuadhiri, lakini refa akawabeba. Refa alikuwa upande wao. Sawa bwana. Lakini mpira Simba wamecheza. Tukiongea football, Simba amecheza mpira, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wao. Refa amewaondoa Simba mchezoni.
Sasa kitendo cha kula tende unamaanisha nini?
Hasa ndio chakula cha Waarabu, wametukanda, tukubali tumekandwa.
Because for me, if the second goal of Simba wasn't cancelled, it would change the whole game, and that's very shame. I didn't like corruption in football, for real.
Okay, in a technically, where they can prove so that they can fit in another competition.
How can they improve their...
Technically.
Technically, I think even if they lose, because after the goal cancelled, I felt like they lost their hope and they started to play more bad, worse than before the cancelled goal, and maybe they had to just take the time, build the attack, and not just throw away the ball every time because they lose their attack like that. And yeah, for me, they have to build that in real attack and not just throw away the ball, you know.
Okay, thank you for your time.
Sababu Amani ni uwanja wa Yanga huu. Wametupoteza Yanga sisi. Hakuja tumekula gharama gani? Tumesajili wachezaji kwa gharama gani? Saki chochote inaenda kuwa tumepoteza. Mimi namtafuta refa. Wapi kafitia? Napoteza maisha kwa ajili ya refa.
Usifanye.
No, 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 no discussion, no discussion, no discussion, no. Ah, bana usiwe hivyo. No, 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 listen. Sikiliza Arbab. Naumia sana. Huwezi kujua nimepoteza nini mimi. Umenielewa? Refa katuonea katika game hii hapa. Alafu Yanga wapenzi ndio aliyekusudia kutufanya game tupoteze.
Yanga wamehusika kwenye mchezo.
Anahusika. Kwa nini hakutaka tucheze kwa Mkapa?
Yanga ndio wamefanya
Amani ni uwanja wa Yanga huu.
Uwanja wa Yanga leo Uwanja.
Yanga huu. Amini ninachokwambia.
Nini kifanyike sasa mzee? Sio hivyo. Pole sana mzee. Pole sana. Ukisikia mpira na hisia ndivyo inavyokuwa. Ni kiasi hiki mzee wangu. Pole sana. Hayazungumziki haya. Lakini mlijitahidi kuonesha. Unadhani nani wa kulaumiwa sasa?
Refa ndio wa kulaumiwa. Refa ametuumiza sana yani.
Lakini mzee wangu kuna watu wanasema mnasingizia sana refa.
Bwana nasingizia wapi? Mpe umeonekana pale au nyinyi hamjauona mpira?
Wao wanasema kwamba mnamsingizia.
Hizi ni hujuma zimetumika hapa. Au nyinyi hamjaziona hujuma zilizotumika hapa?
Ukiwa na maana gani mzee wangu? Sio swala la hasira, lakini maana wanasema mngekuwa mna kikosi bora kingeamua matokeo ndani ya dakika Wao wanasema, lakini sisi tumeona.
40. Sio kikosi bora. Hawa achana nao, wanasema kikosi hiki sio kikosi bora. Kikosi ni bora na kikosi ni kizuri na wamepiga mpira mzuri. Umenielewa vizuri? Isipokuwa sema tu waamuzi wa huu mpira wa leo, Mungu anawalaani.